Jamani, rudi chama cha Makini, huku kumenoga, huku kwetu hakuna siasa, mambo hadharani bila uoga. Baba, mama, kaka, dada, undo mda kupiga kura. Wale walosaliti chama atarudi mmoja mmoja. Chama cha Makini kilicho katika mikono salama, tena sio uongo, ndo chama Makini na viongozi wake. Alosaliti chama kya Mungu imekula kwake. Katibu mkuu Amiri Hassani, kiongozi msekevu tena mvumilivu, kiongozi asena shaka, kiongozi aliyevusha chama kwenye milima na mabonde akapita. Leo chama kinakuita ulipoitika, wewe njoo bila kusita, uone anavyopinga njaa. Sasa wewe nenda kawaambie, hiki ndo chama, hiki ndo chama cha Makini, ndo chama kinachotamba hapa mjini, hiki ndo chama cha Makini, ndo chama.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, Mheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Makini, viongozi waandamizi wa Chama cha Makini mlioambatana na mgombea, watendaji wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, wanafamilia ya mgombea, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha katika hafla hii ya urejeshaji wa fomu za uteuzi za mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar imepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir, mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar kupitia Chama cha Makini, kuwa leo tarehe 9 Septemba 2025 atarejesha fomu yake ya uteuzi kwa tume kama inavyoelekezwa na kifungu cha 47 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina furaha kukujulisha kwamba mgombea huyo amefika mbele ya tume kwa ajili ya kurejesha fomu hiyo, na naomba nikukaribishe rasmi ili uendelee na hatua za kupokea fomu za mheshimiwa mgombea. Hatua hizo ni pamoja na yeye mgombea kusaini fomu ya tamko la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi ya mwaka 2025 pamoja na wewe kusaini fomu ya mgombea ili hatua nyingine za uteuzi ziendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba Mheshimiwa mgombea kukabidhi fomu zake kwa hatua. Mheshimiwa mgombea, karibu sana.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar kupitia Chama cha Makini, viongozi waandamizi wa Chama cha Makini mlioambatana na mgombea, mkurugenzi wa uchaguzi, watendaji wa Tume ya Uchaguzi, wanafamilia ya mgombea, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na kutukutanisha tena katika hafla hii muhimu ya urejeshaji wa fomu ya uteuzi wa mgombea kiti cha rais wa Zanzibar. Mheshimiwa mgombea, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar inakupongeza kwa kukamilisha ujazaji wa fomu ya uteuzi wa ugombea kiti cha rais wa Zanzibar ambacho ulizichukua tarehe 1 Septemba 2025. Tume imepokea fomu yako na inaendelea na hatua zilizobaki za uteuzi ambazo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, tume itaikagua fomu hiyo na kujiridhisha na sifa zako kama inavyoelekezwa katika kifungu cha 26 kifungu kidogo cha pili cha Katiba ya Zanzibar mwaka 1984 na kifungu cha 43 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Ya pili, itakapofika saa 10 jioni tarehe 10 Septemba mwaka huu 2025, tume itaweka wazi fomu yako ya uteuzi kwa saa 24 katika eneo la wazi ili kutoa nafasi kwa wagombea wengine kujiridhisha na taarifa ulizoziandika katika fomu hiyo kama inavyoelekezwa na kifungu cha 50 cha Sheria ya Uchaguzi. Sambamba na taarifa hii, afisi ya tume itakupatia barua rasmi kuhusu utaratibu wa uwekaji wazi wa fomu ya uteuzi. Ya tatu, ifikapo saa 10 jioni ya tarehe 11 Septemba 2025, Tume ya Uchaguzi itafanya uteuzi kwa wagombea wote ambao hawakuwekewa pingamizi pamoja na kuwapatia shahada za uteuzi kama ilivyoelekezwa na kifungu cha 57 kifungu cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi. Na Nne, iwapo kutakuwa na pingamizi iliyowekwa dhidi ya mgombea yoyote, Tume ya Uchaguzi itawasiliana na mgombea husika na kumtaka kufika afisi ya tume kwa ajili ya kusikiliza pingamizi hiyo na kuitolea uamuzi kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa mgombea, tume inatoa shukrani kwako na chama chako kwa mashirikiano tuliyopata hadi kufikia hatua hii. Asante sana. Kura haki yako, amani.
Mwisho wa shughuli yetu na tukutakia kila la heri. Inshallah tutaonana tarehe 11 Mungu akitujalia. Karibu sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurudisha fomu leo hii tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2025. Lakini vile vile niwashukuru Wazanzibari katika mikoa yote mitano. Ukweli ni kwamba kazi ya kutafuta wadhamini sio kazi rahisi, kupita katika mikoa yote mitano Unguja na Pemba. Kwa hivyo kwanza nashukuru wananchi wote wa Zanzibar kwa kunisapoti, kwa kuwa na hamu ya kutaka kunidhamini. Bahati nzuri, fomu ya udhamini inataka watu wachache. Walikuwa wanataka kunidhamini walikuwa ni wengi. Lakini niwashukuru wale wote ambao walikuwa na nia hiyo ya kunidhamini. Lakini vile vile nishukuru sana familia yangu. Na pia nishukuru chama changu kwa sababu jambo ambalo liko mbele yangu ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo leo hii sina maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu leo nimerudisha fomu, tarehe 11 ndio siku ya uteuzi. Sasa hapo ndio kazi inaanza. Lakini niwaambie tu Wazanzibari wakae sasa kufuatilia, kwa sababu jana tu katibu mwenezi amekuja kupanga ratiba ya kampeni. Tuna mikutano isiyopungua 20 Zanzibar hii, na mikutano hiyo tutafanya katika viwanja vya wazi, lakini vile vile nitajiandaa kupita kila maeneo, maeneo ya bodaboda, sokoni na kila pahali ili kuzungumza na wananchi, kwa sababu nataka lengo langu wananchi wa Zanzibar kuja kunipigia kura, wasikilize nini nimetaka kuwafanyia Wazanzibari. Kwa hivyo mimi niwaombe Wazanzibari tuendeleze kudumisha amani na utulivu, na hasa kipindi hiki na kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hivyo mimi niwaombe tu ndugu zangu waandishi wa habari, pia na nyinyi niwashukuru sana kwa hii hatua ambayo mnahabarisha umma ni nini kinachoendelea. Lakini vile vile niwashukuru Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar kupitia mkurugenzi na mwenyekiti wa tume kwa yale mazingira mazuri ambayo wameyaweka. Ukweli ni kwamba wanastahili pongezi kwa sababu wanachokifanya ni kwa ajili ya mustakabali mzima wa siasa Zanzibar na demokrasi. Ukweli ni kwamba demokrasi imekuwa. Kwa hivyo sasa hivi niwaambie Wazanzibari tusubiri tarehe 11 siku ya uteuzi. Ni hapo sasa nianze, kama nilivyosema, navaa kiatu cha marehemu Karume. Kwa hivyo Ameir Hassan Ameir ndio anayevaa kiatu cha marehemu Karume kuleta maendeleo ya Zanzibar. Bahati nzuri mimi kama Ameir ni mzalendo Mzanzibari kindakindaki, na kwenda mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, ili mradi kuwafata wananchi, kuwaelezea sera zangu na mwisho wa siku wanipige kura tarehe 29 tukijaliwa. Kwa hivyo mimi nitatumia kwanza mguu, nitatumia gari, nitatumia baskeli, sehemu ya kwenda kwa bodaboda nitakwenda kwa bodaboda, sehemu ambayo watu watataka kunibeba basi mimi nitawaambia wanibebe, ili mradi tutimize azma ya kuwafikia wananchi, kusikiliza sera za Chama cha Makini ambazo ni sera ambazo za matumaini za kuwakomboa Wazanzibari hapa walipo na kwenda katika maisha bora ya kila Mzanzibari nataka yamfikie. Mwenye macho haambiwi tazama. Nilipoingia tu pale nimeyakuta wale yamekaa na imani na mimi la kwangu lipo. Kwa hivyo mimi nishukuru serikali kwa hii hatua ambayo wanakwenda nayo. Nimshukuru Rais Dr. Mwinyi kwa hiki ambacho anataka kutufanyia sisi kama wagombea. Sasa mimi niwaambie tu, anakopita na mimi napita. Anakopita na gari na mimi napita na gari. Na bahati nzuri nafungua na mimi roof na namwaga sera. Wananchi wa Zanzibar wategemee sera nzuri kutoka Chama cha Makini. Mimi niwaambie tu Wazanzibari wafuatilie kila ninapokwenda. Bahati nzuri mimi sichukui wananchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi nawafuata wananchi, sitaki wananchi wanifuate. Asante sana.